Alishikiliwa Moshi, ndugu zanguni, yuko chini ya Makonda, na hivi ninavyowaambia alishikiliwa Moshi, lakini hivi ninavyowaambia yuko Arusha na yuko chini ya Makonda. Ndio maana nawaambia ndugu wa Tanganyika, hii serikali ni ya majangili, majambazi, mafisadi, wauaji. Huyo baba aliyetoka Marekani kuja Tanzania kula sikukuu na mtoto wake ambaye ni mwanaharakati, nimeambiwa kwamba ni mwanaharakati, yuko Arusha chini ya Makonda. Wale majangili wa Makonda, mapolisi majangili, ndio yuko chini ya Makonda na yuko Arusha hivi ninavyowaambieni nyie. Kwa hiyo kama familia zake zozote wanapomtafuta, wanamtafuta yuko wapi? Yuko Arusha na yuko chini ya Paul Makonda. Makonda, mwachie huyo baba wa watu haraka sana. Kuwa mwanaharakati sio dhambi, kukosoa serikali sio dhambi. Mumwachie huyo baba haraka sana iwezekanavyo. Unamkamata ili weje Makonda? Halafu kijiga mbele ya kamera unajifanya unajitoa fahamu. Wewe Makonda wewe, ninakujia.
Najua hao wanaoteka watu na kuua watu, alafu anakuja kutekwa kwamba sijui jalada, sijui azionyeshi na aliyeteka watu, sijui alifanya nini. Kwanza kama nilivyowaambia toka mwanzo, timu ya uchunguzi wanasema kwamba ya uchunguzi sijui aliyoweka Samia ile, kama nilivyowaambia AI zimeshatumika, zimeshakaa hapo, wanavuta pumzi kuendelea kufufua kwa sababu hawajamaliza kuendelea kufufua watu na kuchoma na nini na nini na nini. Lakini ndugu wa Tanganyika, nina mabomu yao, nina mabomu yao ya live bila chenga, nina mabomu yao ya live bila chenga. Sasa hizo tisha tisha zao za kitoto kitoto, leo narusha bomu moja tu kidogo tu, pia narusha lingine bomu kidogo tu leo. Leo nitarusha kidogo tu, ndawarushia hapo, niwaambie niko na nyie. Leo ni tarehe 28 Desemba, nitarusha kidogo tu. Ndugu wa Tanganyika, nilikuwa nimenyuti kidogo, yani nashindwa hata, yani nakuta naumia, napata sana hasira sana. Ndio maana umeona nani uchunguzi hawajaja kuongea. Kwa nini? Wanasubiri mpaka wafufue hawa watu, wasafishe, ndio waambie kwamba idadi imekamilika. Lakini AI zimeshafanyika na zimeshawekwa hapo tayari, ila wanavuta pumzi kuendelea kufufua na kusafisha. Polini polini kule bado, sehemu zingine zingine bado, ununio wamefanya fanya, lakini bado hajamaliza. Satellite ziko kote. Mimi nawaangalia tu. Kwa hiyo msinitishe tishe mambo ya kitoto kitoto. Satellite zangu zimenasa kila kitu, kila kitu. Nimeweka tu kile kidogo, leo nitaweka kingine tofauti. Hiyo ni kidogo tu ambayo nawapa, nawaambia nina vitu live hivi wanafufua. Anatoka pale anaenda sehemu nyingine, wameenda amechoma, ametoka kule ameenda wapi, wameenda Kigamboni, wanajua wenyewe walikokwenda kwa Makonda, walipofanya nini, wanajua wenyewe. Sasa hizi ziko kona zote.
Hapo Dodoma kwenye kituo cha SGR Dodoma, anzisheni maruaru sasa hivi, anzisheni maandamano sasa hivi, anzisheni hapo mpaka mwingie Dodoma pale bungeni, anzisheni, vurugeni kote. Hao polisi wako hapo, wavuteni, wapigeni vichwa. Je, mnafanyaje kama matahira namna hiyo? Mnatudanganya. Acheni kuongea tu hivyo, ongeeni kwa vitendo. SGR imeshauzwa kwa Warasia, Urusi huko imeshauzwa. Kama nilivyowaambia tena, umeme utaendelea kusumbua, maji niliwaambia mapema, nunueni generator.
Huaga masikio yenu nikiongea mnapita huko napita huko. Wengine mnapitaga kama hamuoni. Na waambieni vitu ambavyo viko real. Nimewaambia mapema SGR imeuzwa. Imeuzwa. Na hiyo alikuwa anatafuta sababu ya kuja kuambia kwamba jamani tunataka kuanza kuingia kuongea na Warashi nani na Urusi. Urusi imeshachukua JCR. Hapo hapo anzisheni maandamano. Hapo hapo ndio yani kituo kianzie hapo hapo maandamano. Msebo msebo. Msiangalie huku na huko, polisi shikeni vichwa vichwa, zile fimbo alizonazo tandikeni sana. Ingieni, vuteni, vuteni, ingieni fara. Jamani, huo ndio mwanzo wa maandamano wenyewe. Tumeambia maandamano ni endelevu. Sasa je, mnatudanganya, mnatudanganya. Sasa mnakubalije kudanganya na mnaendelea kusimama hapo? Toweni hizi takataka madarakani. Andamaneni, piganeni, pigana haki yako. Miaka zaidi ya 64. Angalia, Magufuli kafa, JCR imekufa. Magufuli kafa, mabasi yamekufa. Magufuli kafa, nani za juu na chini zimekufa. Samia kafanya nini? Anaugulia tu. Anaugulia tu. Waganga wanatoka nani uko wapi? Nigeria wanakuja, wanatoka Morocco waganga wanakuja. Huyo msenge baridi sijui nani wewe naenda kumwombea, anaombewa na kuombewa, bado maweruweru yako pale pale. Na bado atahaha. Hizo damu za watu na wanavyoendelea kuwa, aache. Abduli, acheni kuendelea kuua watoto wa watu. Mnahamisha watoto watu kwa huku kuwapeleka kule, ndio hayo. Huyo haponi mpaka anaingia kuzimu kufuata wote marehemu walioua. Acheni kuendelea kukamata kamata watu wasiokuwa na hatia. Mnapala na mkamate huyu, mumkamate huyu, mumkamate huyu, mumkamate huyu. Simwache, mtacheje kusemwa? Mnaposema ndo mpokee, mjirekebishe kenge nyie. MS Mwandamo kashatekwa. Kashatekwa tayari. Hapa katikati amewasha moto sana. Clemence najua angewasha moto hayuko Tanzania. Hapo Tanzania amejitahidi kukaa porini lakini wapi? I say hawa makenge, mimi ninavyowaambia ndugu zangu wa Tanganyika, tusipofanya jambo, wanaoteka watu na kuua watu na ambao wameleta hofu kwa Watanganyika ni hii serikali yenyewe. Watu ambao wako madarakani wenyewe, wamejiweka madarakani, ndio wameleta hofu, utekaji, unini, ufanye kitu gani? Watanganyika tusiendelee kuongea tu, tokeni ndani. Wewe na mimi hatuko salama. Wewe unajifanya uko ndani muda wote, hauko salama. Hii serikali ni ya majangili. Twende tukamtimue Samia kule kule nako weweseka, maweruweru yamemjaa. Amekuwa kaa chizi. Usione haonekani, yuko kama chizi. Wamemfunga kamba si kamba, mara wanazitoa wanazifungua hivyo, kaa chizi. Ukiona amekuja jua kamba zimefunguliwa. Na unajua kama mdomo wangu jua ule kashaenda kukitibua kamba. Milembe huyo kuda deki, damu za watu haziendi bure. So wananchi bila kutoka ndani, tukaanza kwa mkuu wa wilaya hapo, kwa balozi, mnaenda mpaka mkuu wa mkoa, mpaka mnaenda kwa nini, mnatibuka tibuka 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 mpaka Ikulu tunafika. Ndicho kinachotakikana, maandamano endelevu. GSR hiyo. SGR. SGR hiyo pia imebomoka. Magufuli kafa kafa na vyake. Wamemuua. Leo wanadanganyisha wananchi, unaenda wanarudi. Na hicho ndicho walikuwa wanataka nani wanachotaka serikali. Wananchi wakiwa pale wakati tiketi kama tiketi ya darasa wachukue. Halafu akipiga piga kelele si ndio wataonyesha Urusi kwamba mnaona. Deal done. Haya njoeni. Tuna majangili hawa ni mashetani. Na kufa umesubiri nini? Yaani kufa unasubiri nini? Una faida gani wewe? Wewe kufa nao kina Abduli mnasubiri kitu gani? Na kuuliza wewe malaya mchafu unasubiri nini?
Hutakiwi duniani, hutakiwi mbinguni, hutaki ahera. Unatakiwa ufe ukaliwe na wanyama porini. Wewe Samia, kuma na mamako msenge mara. Ndugu wa Tanganyika, mpaka sasa kuna madokta 13 wameuawa. Madokta ambao walikuwa siku ya tarehe 29. Kuna madokta 13 wameuawa. Dar es Salaam wameuawa madokta 8. Mwanza wameuawa madokta 3. Na hapa nani? Hapa wapi? Tarime kauliwa dokta mmoja na Tunduma dokta mmoja. Aliowaua, fanya utaratibu wa kuwaua, ni Mchengerwa. Na Mchengerwa amewekwa pale kwa kazi maalum, kitengo alichowekwa. Amewekwa kitengo cha wa nini? Huyu Mchengerwa huyu.
Lakini chukue fursa hii kuwashukuru sana madaktari wote ambao walishiriki nyakati mbalimbali ambapo
Huyu. Huyu ni sumu. Waziri wa afya. Kuwekwa kitengo cha waziri wa afya. Aliwekwa pale kwa kazi maalum. Madokta ndugu zanguni, kama na ndugu zako Dar es Salaam, dokta amekufa. Wamekufa 8, amewaua 8. Mwanza ameua 3. Kama nimevyowaambia, mpango wa Samia huo. Halafu Tunduma 1 na Tarime 1. Lakini Mungu akijalia nitakuja kuwatajia majina ya madokta wote ambao wameuawa. Na huyu Mchengerwa ataanza kuzunguka Tanzania yote, ataanza na Mwanza kwenda kuwapiga mkwara madokta wengine wote, kwamba ICC ikija ole wake atakayeinua kichwa. Ila madokta ambao hawajapatikana ni madokta wa wapi? Wa Katoliki ndio hawajapatikana bado. Madokta wa Katoliki wanatafutwa kwa udi na uvumba. Ndugu zanguni, kuandamana ni wajibu kutoa hii chama. Na baada akishamaliza, akishafyeka fyeka hiyo, mwezi wa 5 anatolewa kwenye hiko kitengo, analetwa mwingine, anapelekwa kwenye kitengo. Huyu Mchengerwa mwezi wa 5 atatolewa kwenye hicho kitengo cha Wizara ya Afya, atapelekwa kwenye kitengo cha TAMISEMI, atapelekwa kwenye kitengo cha TAMISEMI. Ndio hivyo. Ndugu zangu, hawa watu ni mafilauni, lakini ninakuja kuwapa majina ya madokta waliofariki, waliouawa na Samia na Mchengerwa ndio walikuwa ni mtu ambaye ni Sterling aliyefanya hivyo. Mvua imenyesha, stendi zimejaa maji mpaka juu ya mabasi huko juu. Ndani ya miaka 60 ya CCM madarakani hamfai hata kidogo. Yaani hamfai hata kwa panga nyewe, hamfai hata kidogo. Ukiangalia Mwanza maji yamejaa, ukiangalia hapo Dar ndio jiji kubwa. Tuseme ndio kama hapa Tokyo au ndio kama tuseme Europe. He. Ndio kama New York. Maji yameboga pa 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 pa. Jamani, hebu tokeni mtupishe basi. Hamfai hata kidogo. Kabisa hamfai, shetani bilisi nye. Madarakani mjiweke, hata miundombinu imewashinda. Yaani Magufuli kafa na vitu vyake, mumemuua na vitu vyake. Sasa mmebaki mnabweka kama mbwa, mnaenda huku mnatokea huku, mkitoka huku mnatokea huku, ambavyo hamna akili nyie. Mashetani kabisa, hamna akili hata hii. Hamna akili hata hii hata moja. Kenge weusi nyie. Muua Jenista, mipango yote akamuua siku ile alivyokuwa anamkabidhi ofisi. Naombeni muangalie ile mic aliyoongelea Jenista.
Huyu Mchengerwa hakuiongelea ile maiki. Ile maiki ndio iliwekwa sumu ya kumuua taratibu Jenista.
Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru sana madaktari wote ambao walishiriki katika nyakati mbalimbali ambapo walipata changamoto, ambao walimpokea pale Benjamin Mkapa, walifanya kazi kubwa sana mpaka dakika za mwisho ambapo fahamisha kwamba hali yake mbaya sana, na
Huyu ndiye alimuua Jenista kupitia mgongo wa Samia na Kikwete. Huyu ndiye aliyemuua siku ile alipokuwa anamkabidhi ofisi. Na ndio maana alimkabidhi ofisi leo akaanza kazi kesho. Haijai kutokea toka uhuru umekuja. Walimwekea sumu ya kumaliza hivyo. Kesho anajua anaanza kazi. Walikuwa wameshafanya mipango yao. Sasa huyu ndiye aliyemaliza huyu Jenista huyu.
baadaye Mwenyezi Mungu akamchukua.
Huyu hapa. Na huyu Msenge ndiye ameua, huyu Mchengerwa ndiye ameua madaktari 13.
Katika nyakati zote madaktari wetu walifanya kazi nzuri, na mimi niendelee kuwatia moyo
Ndio maana aliwekwa Wizara ya Afya. Mtandao Kikwete Samia kwamba kaa hapo, anayekuja nini utaingia huku utamalizana nao. Kamaliza madaktari 13. So madaktari 8 wameuawa ni kutoka Dar es Salaam. 8 Dar es Salaam, Tunduma 1, Tarime 1, Mwanza madaktari 3. Kwa hiyo ndugu wa madaktari waliokufa kwa muda mchache, hao ni madaktari ambao walikuwepo tarehe 29. Kwa hiyo anajua kwamba wanaweza wakatoa ushahidi kwa ICC. Kwa hiyo Mchengerwa amefanya utaratibu, amewamaliza. Mungu anajalia anawaletea majina yote ya madaktari, hata kama sio yote, lakini anawaletea majina ya madaktari waliouawa na huyu Mchengerwa. Excuse me guys.
nzuri, na mimi niendelee kuwatia moyo.
Tawaletea majina yao. Huyu hapa muuaji. Excuse me guys. Muuaji huyu hapo na namba yake naitaja, namba ya simu ya Mchengerwa. Mumwambie aache mambo ya kuuaua, na ziara yake anataka kwenda kuanza Mwanza, kuwapiga biti mahospitali kote, anazunguka nchi nzima, anaanza na Mwanza. Namba ya simu ya Mchengerwa, mpigie simu mwambie kuua watu hao madokta, na yeye itamfuata. Namba ya Mchengerwa ni 0755 14 75 79. 0756 14 74 75 97. Narudia 0756 14 76 no 75. Huyu anapiga piga simu. Sorry. 07 6 07 67. Ale, nilikuwa naenda kwenye namba ya nani ya Chalamila. Hii ni 0756 0756 ya Mchengerwa 14 75 79 0756 14 75 79. Hii namba ya Mchengerwa, mpigieni mwambieni mambo ya uuaji aache. Asante. Jamani, mradi wa dhahabu anataka kupewa nani? Abdul kabisa. Mradi wa uchimbaji dhahabu huko Hananga. Hananga, Hananga, Hananga anapewa Abduli. Wapo kwenye process, hilo mlijue, anapewa Abduli, wapo kwenye process za usajili wa kampuni, hilo mlijue. Hiyo kampuni Sumai, kama mnavyojua Sumai atajifanya ni kampuni yake, lakini ni kampuni ya Abduli. Kama mnavyojua Abduli ni ndo anapigana miti na Sumai sana tu, ndo dogo dogo lake anapigana na miti na kina Mafere wakina nani, lakini Sumai ndo dogo dogo wake wanapigana miti sana tu. Kwa hiyo Sumai atajifanya ni kampuni yake.
Mradi wa madini huo anapewa nani? Abdul kwa Hananga. Kwa hiyo mwe makini sana. Wako kwenye mazungumzo na waziri wa nishati na madini. Kama mnavyojua, wako kwenye mazungumzo na waziri wa nishati na madini. Hiyo sehemu anataka ni Abduli, atajifanya anachukua Sumai. Ndio maana ukiona kweli mtu anaongelea serikali unaona kwamba anataka kukutoa roho na wanachukua watu wengi sana. Ni majambazi, majangili, hawafai. Tukisema tuandamane kwa kila siku tunamaanisha tuwatoe madarakani hawa kenge. Namaanisha. Inasikitisha sana kwa kweli. Unajua kama lismali ukiliona unaweza kufikiri fala tu. Fala fala, jinga jinga. Lile sio fala. Niliuaji, nilitekaji, nilipuuzi, linaingia kwenye makampuni, lina watu wote mnaojua wakubwa serikalini. Nilishetwani namaanisha. Mgodi wote kweli wakapewe. Hiyo si balaa. Ni shida sana. Kabisa, vibaya sana. Nasikitika sana kwa kweli, nchi yangu. Too bad kwa kweli. Nyie mashetani nyie, tutawatoa madarakani kwa vyovyote, tutawatoa. Kama kuhusu maandamano tunamaanisha, wewe unaniangalia, tunamaanisha toa mapumbu yako nyumbani, toa kinembe chako nyumbani. Hii nchi ipo mikononi mwa majangili, na hawa majangili kuwatoa madarakani ni wewe na mimi, ni wewe na mimi. Mwandamo huyu hapo kashadakwa, Mwandamo kashadakwa. Kwa nini serikali isisemwe? Seriously, kwa nini isisemwe? Hatutaweza kunyamaza, sisi sio mabubu. Hata bubu anaongea, anaongea. Napata hasira sana. Mwachilieni Clement Mwandambo, mwachilieni. Mwachilieni haraka sana jamani. Yule baba makosea nini? Mbona anaongea vizuri tu? Kwani kukosoa serikali ni tatizo Samia? Na wauliza wewe Makonda. Jamani, wewe Maferi umetoka juzi South Africa. Kuko na umetoka jana South Africa. Yaani jamani, kuikosoa serikali ni shida. Hebu mwachieni Clement Mwandambo tafadhali. Aje endelee kuongea, aendelee kupigania taifa. Sio kosa la jinai. Kwa nini mnafanya vitu vya kijinga? Samia, unazidi kuharibu kila siku. Huu ni upumbavu. Hii ndio inasababisha tarehe 1 tu tutatoka. Na wewe Chalamila usijifanye una mdomo mrefu sana, tutatoka. Jeshi msikubali kuingizwa kwenye msala wowote ule. Jeshi msikubali kuingizwa kwenye msala wowote ule tarehe 1. Naona mnakuwa mnatukana tukana polisi hawa wasenge baridi wanawatukana tukana kwa mama zao. Tafadhalini sana, msikubali kuingia kwenye msala usio wa usu. Kuandamana ni kwa mujibu wa sheria na ni lazima kumtoa madarakani Samia. Clement Mwandambo mmemkamatia nini? Clement Mwandambo mmemkamatia nini?
Amewafanya kitu gani? Ukija akaunti ya Mange imefunga kwa ajili gani? Yaani nyewe msiseme. Mmekuwa kina nani? Pesa yenyewe tunaikataa tuipendi. Sasa nyewe wakina nani? Nyewe serikali, nyewe wakina nani msisemwe? Kufunga akaunti za watu mfunge. Mtu asiwaseme seriously. Acheni masuala yenu ya kipumbavu.
Ya, ili taifa ni la kwetu, Tanzania ni nchi yetu. Nchi hatutamwachia mtu kwamba huyu ndiye anayemiliki. Hapana, ndio viongozi tunao, lakini Tanzania ni taifa la Watanzania, ni taifa la kwetu. Hatuwezi kumwachia mtu, lazima tusimame kwa ajili ya hii nchi. Hatukuzaliwa hapa kwa bahati mbaya. Nchi ni ya kwetu. Msipoelewa shauri zenu, maana baba yenu mimi, nachoka mimi. Nachoka Clemence Mwandambo. Nachoka mimi. Nimemaliza mimi.
Na kufa umesubiri nini? Yaani kufa unasubiri nini? Una faida gani wewe? Wewe kufa nao kina Abduli mnasubiri kitu gani? Na kuuliza wewe malaya mchafu unasubiri nini? Hutakiwi duniani, hutakiwi mbinguni, hutaki ahera. Unatakiwa ufe ukaliwe na wanyama porini. Wewe Samia, kuma na mamako msenge mara. Bwanake muachie. Cheli na bwanake na mume wake muachie jamani. Maana hata mliko ficha mwaficha si matakwa shangazi zenu jamani. Muachie au mke na mume muachie. Mbona mnafanya vitu vya kipumbavu? Mnapoteza watoto wa watu huko Tanga, ndio mmewajaza kabisa kwenye shimo lile la nani? La wanajeshi. Lakini nyie na wanajeshi mna matatizo sana. Mna matatizo. Kwa nini mnafanya hivyo? Mnakubali nyie ni jeshi la kulinda wananchi, lakini pamoja kusema mnajiita jeshi la kulinda wananchi, kwenye mashimo yenu mahandaki mmejaza wananchi huko kama wote. Kwa nini mnakubali kula kufanya kitu cha namna hiyo? Wananchi muachie wana familia zao jamani. Jeshi la Tanganyika, jeshi la wananchi, achieni wananchi kwenye mahandaki yenu, kuanzia Posta, kuanzia Tanga, kuanzia Arusha na sehemu zingine. Waachieni watoto wa watu Kigoma, Mwanza, Tabora. Achieni watoto wa watu. Samia unazidi kuharibu ufai na uwezo ukapona shetani wewe. Utaendelea kupata maruerue mpaka lini mbwa wewe?
Tukiwa tunaelekea kufunga mwaka, ninajibatiza leo jina la Dada Balozi. Kazi yangu ni kutoa ujumbe TikTok, kuusambaza kwenye platforms zote. Kwa hiyo kama balozi, nakwambiaje bibi yangu Maria, vijana wa TikTok wanasema wamechoka. Wanaomba kuhema. Wanasema unapanga tarehe za maandamano zinafukuzana sana, alafu maandamano yenyewe hayafanikiwi, wamechoka. Na wamekuwa wengi sana wakianza kusema kwenye zile live za kina Nuruvazi na kina Sama, in case kina Nuruvazi hawakwambii ili uendelee kuwapa zile $500, wamekuwa wakisema kule kuwa hawataki tena kuandamana, lakini inaonekana kina Sama hawajakufikishia huo ujumbe. Sasa imefika point wale vijana kule wanagombana wao kwa wao, kwa sababu ambao wanasema wanahitaji space wanaitwa mamluki, wanaitwa masnitch na wengine wanaitwa kwamba ni maaskari wa jeshi la polisi. Lakini sasa kwa kuwa wanafukuzwa kwenye hizo live ambazo wanawasilisha mawazo yao, ambayo naamini ni mtazamo wa wengi, kwa sababu kila siku anaibuka hawa, kesho anaibuka hawa. Imefika point sasa wameanza kurekodi video zao wao wenyewe. Nina uhakika hii Bibi Maria Sarungi umekutana nayo. Vijana wamechoka. Alichokwambia huyo kaka ndio msimamo wa vijana wengi. Sasa I thought vijana wenzetu mlikuwa mkisema kwamba movement hii ya Gen Z haina chama na wala haina kiongozi. Nakiri nimewahi kuwasikia mkisema kwamba kuna rais wa Gen Z anaitwa Habil. Lakini mbona leo tunaamka na hii taarifa ya kuna baba wa Gen Z? Mimi nawasikiliza sana na nawafuatilia sana live zenu. Sijawahi kuona kikao chochote wala discussion yoyote wala siku yoyote mlopanda live mkasema leo mna ibada ya ubatizo ya huyo mtu kubatizwa jina la baba wa Gen Z.
Tunaamka tunakutana na tangazo kwamba kuna baba wa Gen Z na baba huyu anatakiwa kuchangiwa fedha. Yaani mnaambiwa kabisa mwaka mpya huu muusherekee kwa kumchangia fedha. Hebu Gen Z, hebu kaeni kwanza. Hebu kaeni kwanza. Breathe in, breathe out. Naomba tuulizane vizuri. Huyu baba sio mwenyekiti wa chama kikubwa sana cha siasa hapa Tanzania? Si mlisema nyinyi hamuhusiani na chama chochote cha kisiasa? Na mkasema nyinyi hamna kiongozi. Aya, sasa swali la msingi zaidi ambalo mnapaswa mjiulize. Mtu yupo gerezani, mnamchangia fedha za nini? Anazitumiaje kule gerezani? Tena eti zinachangwa kwenye bank account. Anazifanyia nini? Gerezani kuna ATM. I thought kama nia ilikuwa ni kumfariji huko gerezani, basi ingelikuwa hivi: Gen Z tukutane, mwenye sabuni, mwenye pipi, mwenye pizza, tumpelekee baba gerezani fedha. Tena unaambiwa eti usherekee mwaka mpya kwa kumtumia fedha mtu ambaye yupo gerezani, uitume kwenye bank account. Alafu hiyo bank account haisomi jina lake. Kwa hiyo hapa anachangiwa nani? Lakini isije kuwa tone tone ndio imerudi kwa staili mpya. Upande mwingine, si ni nyinyi tuliwaambia hii movement ya Gen Z ni ya Chadema? Mkatukatalia mkasema nyinyi ni vijana ambao hamna chama, hamna kiongozi. Huyu ni mwenyekiti wa Chadema, anaitwa baba wa Gen Z. Kwa maana hiyo yeye ndiye ambaye amezaa hii movement ya Gen Z. Gen Z mko aware na hivi vitu? Alafu sasa engo nyingine ambayo na hakika nayo hamjaiwaza, anapojiita baba wa Gen Z, maana yake hapa anatuma salamu kwa serikali na mamlaka zote kwamba kama inataka kupatana na Gen Z basi inaweza ikapatana na Gen Z kupitia yeye. Tunarudi pale pale kwenye yale maridhiano waliokuwa wanatumwa kwa vimemo. Hakuna maridhiano mpaka Lissu aachiwe. Kile kibabu nacho kikaenda Ikulu. Ombi lake la tatu lilikuwa ni nini? Lissu aachiwe. Leo Lissu anaitwa baba wa Gen Z. Vijana hamna chenu, mshaliwa. Maana yake hapo hakutokuwa na ajenda za fursa za ajira, hakutokuwa na ajenda za kiuchumi. Ajenda kwanza ni Lissu. Lissu ndo anaenda kukaa mezani kwa niaba yenu kwa sababu yeye ni baba. Kwa mtaambiwa yeye ndo atakaa mezani kwenye maridhiano, anaridhiana kwa niaba yenu. Mpo. Sasa ndugu zangu, huku kuna baba wa Gen Z ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Naomba kuuliza sasa, nyie watu wa TikTok, kipindi watu wa UVCCM walikuwa wakija kumtetea Rais Samia, mlikuwa mnasema watoke, hili jambo sio la kisiasa. Lakini mbona nyie huku leo ukasema mwenyekiti wa chama? Haya, UVCCM amkeni, amkeni na nyinyi mumtetee mwenyekiti wenu. Maana huku kuna baba wa Gen Z ambaye ni mwenyekiti wa Chadema, lakini uzuri sisi huku huyu mama yetu alisimama kitambo na vijana. Alikuwa anatuita wanangu, anatuita vijana wangu, anatuita watoto wangu. Na hata misamaha alikuwa anaitoa alikuwa anasema anaitoa kwa ajili ya vijana wake waliofuata mkumbo. Iweje sasa UVCCM mnyamaze wakati wenzenu huko washasimamisha baba yao? UVCCM amkeni, mumpambanie mwenyekiti wa chama chenu, kwa sababu sasa mshajua hizi ni ajenda za kisiasa. Na kubwa zaidi, naomba niwaambie, mkutane site. Kutaneni na watoto wa Chadema, na nyinyi watoto wa Chadema niendeni mkutane na UVCCM. Alafu tutakutana baada ya mwaka mpya tuone nani alishinda hili jambo. Maana kwa kudanganyana hili jambo sio la kisiasa. Mpaka hapa ndugu zangu mshafeli. Hili jambo la kisiasa, mlikuwa tu mnataka UVCCM wa relax. UVCCM amkeni, amkeni, hamna raha ya kulala. Mtu hawezi kujiita baba wa Gen Z huku ni mwenyekiti wa chama, wakati na nyinyi mwenyekiti wa chama mnaye na yeye ni mama wa Gen Z vile vile, mnaye na mnatamba naye. Amkeni, amkeni. Sasa bibi yangu Maria Sarungi, ujumbe chukua huo. Vijana wa TikTok wanataka kuhema, wamechoka maandamano. Alafu kuhusu nyie mnaosubiria tonton, yani kijana mwaka mpya asimtumie baba yake hela kijijini, asimtumie mama yake hela, amtumie Lissu gerezani. Haya, njioni tupeane lecture ngumu. Kumekuwa na jambo ambalo watu wengi vijana wakilishabikia, wakilisapoti bila kulielewa kwa undani. Jambo hili ni ugaidi ambao umefichwa kwenye kivuli cha maandamano, huku likiwa linapeperushiwa bendera na watu wanaojiita wanaharakati. Hawa watu wanaojiita wanaharakati specifically tunaweza tukamzungumzia Maria Sarungi pamoja na Mange Kimambi. Ni watu ambao wanajua wanachokifanya kisheria. Lakini pia tumeona hata baadhi ya viongozi wa makanisa na taasisi mbalimbali wakiwaunga mkono. Sasa sina hakika kama kila mtu anayewaunga mkono watu hawa Kwenye hiki wanachokifanya anafahamu kwamba hiki kinachofanyika ni ugaidi. Kumbuka maneno yangu ni kwamba hawa wanaharakati walio front wanajua kwamba hiki ni ugaidi, lakini je, kila mtu anayewasupport anafahamu kama ni ugaidi? Na jamii tunafahamu kwamba hivyo vitu ni ugaidi, ili watu watakapoanza kuchukuliwa hatua za kisheria tusije tukaona wanaonewa. Sasa ni muda wa ile lecture ngumu. Kaa hapa tuzungumze vizuri. Kwa maana nyepesi, ugaidi ni kitendo kinacholenga kusababisha hofu kwa raia, serikali au jamii za kimataifa pamoja na vyombo vyake. Sheria ya kudhibiti na kupambana na ugaidi nchini Tanzania kwenye kifungu chake cha 4 imefafanua kwa undani zaidi maana ya ugaidi. Kosa hili la ugaidi linajumuisha watendaji wanaotenda huo ugaidi, wasaidizi wanaowasaidia watu kutenda hivyo vitendo vya kigaidi, pamoja na wadhamini ambao wanawafadhili hao wanaoenda kutekeleza au kusaidia vitendo vya kigaidi. Kifungu cha 4 mpaka cha 10 cha sheria ya kudhibiti na kupambana na ugaidi vinafafanua vitu gani vinapelekea jinai ya ugaidi na vipo kama ifuatavyo. Kwanza ni kufanya kitendo au shambulio linaloweza kuleta uharibifu mkubwa kwa nchi au taasisi za kimataifa. Pili, kutumia nguvu kuilazimisha serikali kufanya jambo fulani kwa nguvu bila matakwa ya serikali yenyewe. Tatu, kutumia silaha au milipuko ili kutisha umma wa Watanzania. Na nne ni kuteka viongozi wakuu wa serikali kwa shinikizo fulani. Tano ni kula njama kusaidia au kuwezesha magaidi kufanya ugaidi. Saba ni kumiliki vifaa, dhana, namba, michoro au ramani ya eneo lililolindwa kwa lengo la kutekeleza ugaidi. Kosa la ugaidi linafanana sana na kosa la uhaini, ambapo kwa pamoja makosa haya hukumu yake ni kifo au miaka kadhaa kutokana na ushiriki wa utekelezaji wa makosa hayo. Sheria za ndani ya nchi hii zimepiga marufuku matendo yote ya ugaidi, hata yakiwemo hayo yanayoratibiwa na watu wanaojiita wanaharakati kama Maria Sarungi, Mange Kimambi, Padri Kitima, kwa sababu yote yanaangukia kwenye kategori hiyo. Tanzania kama nchi huru na mshirika mkubwa wa jumuiya za kimataifa imesaini mikataba mbalimbali ya kudhibiti ugaidi duniani ikiwemo ule wa OAU Convention on the Prevention and Combating of Terrorism wa mwaka 1999. Tanzania ikafanya maboresho ya mkataba huu mwaka 2022. Tanzania ikasaini mkataba mwingine tena unaodhibiti ugaidi ambao unaitwa International Convention for the Suppression of Terrorist Bombing. Huu ulisainiwa mwaka 1997, ambapo ibara ya pili ya mkataba huu imeelezea bayana vitendo gani vilivyopigwa marufuku ambavyo vinatafsiriwa kama ugaidi. Aidha, mkataba mwingine tena ambao Tanzania umeusaini unaitwa International Convention of the Suppression of the Financing of Terrorism. Hii ni sheria ya kimataifa ambayo inataka nchi ziweze kuwadhibiti na kuwakabili wanaofadhili ugaidi, aidha ni watu au taasisi. Katika mambo yote yanayoendelea kuratibiwa na Maria Sarungi pamoja na wenzake na taasisi za kidini kama TEC, haya yote yanaonekana wazi ni ugaidi uliofichwa kwenye taasisi walizopo au jina la wanaharakati. Sasa si vyema mambo haya kuendelea kutazamwa, yanapaswa kuchukuliwa hatua kali za kisheria, na hata wale ambao wako nje ya nchi wanaweza wakafanyiwa extradition. Kama ufahamu, extradition ni mkataba wa kubadilishana wahalifu na watuhumiwa. Kwa hiyo zipo nchi ambazo hawa watu wanatekeleza na kuratibu ugaidi wamekaa, lakini sisi nchi hizo tuna mkataba nazo za kubadilishana wahalifu na watuhumiwa. Tunaweza kurudishiwa watu hawa, kwa sababu si vyema kunyamazia kimya tuhuma nzito za aina hii za ugaidi, especially kama ambavyo tumeona kabisa matokeo yake kutokana na tukio la 29 Oktoba ambalo wengi wao wamekuwa wakilitumia kama reference, wanajisifia nalo. Katika kulinda tunu ya amani ya taifa letu, ninashauri vyombo vya dola visichekee hawa watu.
Hata kama wamejificha kwenye mwamvuli wa dini, hata kama wamejificha kwenye mwamvuli wa wanaharakati, kwa sababu sheria za ndani ya nchi zipo wazi, zimeeleza bayana, zimefafanua hiki kinachofanyika kinaitwaje, lakini pia sheria za kimataifa ziko wazi na zimeeleza bayana hiki kinachofanyika ni kitu gani. Kwa hivyo tusiwape watu nafasi ya kujificha kwenye taasisi za kidini au kujiita wanaharakati, huku wakiendelea kuhatarisha maisha ya Watanzania, wakiendelea kuweka rehani amani na utulivu wa taifa letu. Guys, natumaini mna enjoy, mna have the best ya holiday season yenu, ingawa you guys ni wachoyo. Sitaki kuamini kwamba mpaka sasa hivi sijapata mwaliko kokote pale, lakini mimi sio mchoyo ndugu zangu. Wakati nyinyi mko busy kusherehekea Christmas, kuna watu walikuwa busy kuprove kwamba yale wanayoyapanga yanaendelea hapa Tanzania. Maria Sarungi siku ya jana jamani, alikuwa anahangaika yule bibi. And I'm just learning kwamba kumbe ana umri wa bibi yangu. Yes, ni bibi yangu. So jana yule bibi post yake ya kwanza ikawa ni kwamba oh, kimenuka Mbagala kuna maandamano. Lakini watu walioko Mbagala hawaoni kama kuna maandamano. Video iliyokuwa ameposti ni ile ambayo juzi aliposti akasema ni Tarime, alafu jeshi la polisi wakamkanushia wakasema sio kweli. Kwa hiyo video hiyo hiyo ameitumia alipokuwa anasema Tarime kuna maandamano, na video hiyo kiuhalisia ni video ya tarehe 29, lakini akaja baadaye akasema kwamba Kawe kimeumana, watu wa Kawe wanaona kupo shwari. Na bado video aliyokuwa ameiposti akisema ni ya Kawe ni ya tarehe za nyuma 29 na 30. Hakuishia hapo bibi yangu, akaja akaongeza tena eneo jingine akasema kimeumana Ubungo. Hapo ikumbukwe vizuri, alianza kuposti mchana kwamba kuna maandamano Ubungo na watu wa Ubungo wakawa hawaoni, na hata hapa nikapata kutumiwa video na wadau nikawaletea kwamba Ubungo kupo shwari. Sasa jioni akarudia tena akaposti akisema kwamba Ubungo maeneo ya Shekilango kuna maandamano, ili hali watu wa maeneo hayo pia wakamkanushia kwamba hakuna kitu kama hicho. It's giving kama vile haposti tena kwa ajili ya kuwapa taharuki wananchi, anaposti kuwathibitishia Ford Foundation waliomlipa kwamba yeye hiyo kazi anaifanya. This is what I'm thinking. Lakini sasa tuachane na huo uongo wake wote wa kudanganya kuhusu maandamano and everything. Kuna huu uongo mwingine wakaja nao ile siku ambayo watu wapo kwenye mkesha wa Christmas tarehe 24 usiku wa kuamkia tarehe 25, wakasema kwamba kuna makaburi ambayo watu walifukiwa, miili ilifukiwa tarehe 29 Oktoba, yanafukuliwa, eti miili ile inahamishwa inapelekwa sehemu zingine. Na moja ya maeneo ambayo yalitajwa na wadau wao, mmoja wapo ni RACHEAL DANGWA, wakasema kwamba St. Joseph. Sasa sijui RACHEAL DANGWA hapajui St. Joseph ni wapi mpaka akasema hivi St. Joseph. Ndio St. Joseph hiyo hiyo unayojua wewe, ile iliyoko pale posta pale barabarani pale, ndo wao walikuwa wanasema pale kuna miili imefukiwa. Kwanza kwa mtu anayefahamu lile kanisa lote si lina lami, lile lami imeingia hadi kanisani. Kwa hiyo kunafukuliwaje yani waumini wakiwa wapi? Lakini anyway, tuanzie hapo kwenye waliposema miili ilifukiwa, sasa nimefukiwa. Tufanye muda wa kufukia huo, hatuwezi kujiuliza wala hatuna akili sisi ya kuwaza. Tuanze hapo kwenye kufukua. Wakati wao wanatoa taarifa kwamba pale kunafukuliwa miili, inahamishwa, inapelekwa sehemu nyingine, ikumbukwe lile ni kanisa kubwa sana la kanisa Katoliki. Na naomba niwaambie ambao tulikuwa TikTok, tulipata mdau ambaye alienda akalizunguka lile kanisa akaturekodia lote akatuonyesha tukiwa live on TikTok. Hakuna anayegonga hata sururu wala nyundo. Watu walikuwa ibadani, yule mdau wetu akawa anazunguka tu pale anaturekodia mpaka watu wanamaliza ibada saa 6 wanatoka, mdau wetu anatuonyesha. Huku Maria Sarungi anakuja anatupostia kwamba St. Joseph kuna miili inafukuliwa. Ukiachana na huo uongo wao, tuje tudadavue hili jambo la pili. Hivi Maria Sarungi si ana rafiki Tek? Tek si ni moja ya sehemu ya viongozi wa kanisa Katoliki? Kwa hiyo Maria Sarungi unataka kutuambia kuna miili ilikuwa inafukuliwa St. Joseph kanisa Katoliki, alafu wewe ulikosa mtu wa kukuchukulia video, wa kukufungia kamera akuonyeshe miili inavyofukuliwa ili utupostie? Wewe huyo, wewe ulikosa mtu huyo kweli Maria? Yaani wewe umeshindwa kumtuma hata Father Kitima akusaidie hiyo kazi upate video? Ah, Maria unatuonaje bwana? Lakini pia Hilo nalo tuliweke pembeni. Akaja akaposti video nyingine kwamba kuna miili inafukuliwa Mabwepande. Alafu hiyo video ni miti inaonekana, ni mtu anashake kamera anaonyesha miti, alafu anatuambia kwamba kuna makaburi yanafukuliwa. Ingawa watu wamembaruza kwenye comments, lakini naomba na mimi niulize. Kwa hiyo Maria, wewe una access ya kupata video za nyumba za watu na magari yaliyopaki kwenye nyumba za watu, ukaja hapa ukatuambia kwamba jamani, nyumba hii ni ya Abduli, magari haya ni ya Abduli, alafu ukose video ya eneo la wazi kama lile makaburi yakiwa yanafukuliwa. Maria, wewe uko vizuri sana bwana, wewe ukipataga video. Wewe ukipata video unaruka nayo mambo kwa ushahidi, inakuwa very clear. Sasa kwa nini unatupostia video ina shake shake hivyo, unaonyesha miti afu unatuambia makaburi, wakati wewe una uwezo wa kwenda hadi kwenye nyumba za watu ukarekodi na ukatupostia? Au unataka kutuambia hata hivyo ulikuwa unaposti vya nyuma pia vya uongo? Maana sasa nayo inatilia mashaka. Yale magari ulikuwa unaposti ya ukweli kwa staili, kama eneo la wazi umeshindwa kuleta video ambayo iko clear, utakuwa ulipata video ya nyumba za watu. Hivi vitu havi make sense. Sasa tuachane na hayo mashagara bagara yote. Jambo la msingi sana ambalo wanaharakati naona pia wamelinyamazia kimya. Ndugu zangu, Somalia kwa mara ya kwanza imefanya uchaguzi, imepiga kura. Wanaharakati wa Tanzania mmekaa kimya sana. Mbona hamji kutuambia? Mbona hamwambii vijana nini kilisababisha? Yaani miaka 50 imepita, Somalia ndio imepiga kura kwa mara ya kwanza. Sababu zilizofanya wasipige kura hiyo miaka 50 yote ni nini? Kulikuwa na vurugu na mapigano ya wenyewe kwa wenyewe ambayo kwa kiasi kikubwa yamechochewa na watu kama kina Maria. Yale matokeo yalivyowatafuna watu wa Somalia kwa miaka 50, wameshindwa kutimiza haki zao za kidemokrasia ambazo sisi wa Tanzania tuna uhuru wa kuzitekeleza kila baada ya miaka 5. Yaani kila baada ya miaka 5 unapata nafasi ya kuchagua viongozi wako and you have a choice. Unataka kushiriki uchaguzi au hutaki kushiriki uchaguzi, it's up to you. Lakini kuna wenzako kwa miaka 50 hiyo haki hawajaitekeleza, na wala sio mbali, ni jirani zetu Somalia, wanajumuiya wenzetu wa Afrika na Mashariki wametekeleza hiyo haki jana, wameweza kupiga kura. Hii ina maana gani? Kwa wale ambao walikuwa wanasema demokrasia ni ya muhimu sana kuliko amani, demokrasia ndiyo msingi wa amani. Haya, kule walikosa amani na demokrasia nayo imepotea kwa miaka 50. Mna lipi la kutuambia wanaharakati? Ndio maana huwa tunasema kwamba hata kama tuna changamoto ndani ya nchi yetu, vurugu siyo njia ya kuzitatua, kwa sababu amani ndio ambayo inashikilia kila kitu. Niliwahi kuambia hapa, bila amani hautopata nguvu ya kufanya hata ibada, hautopata hata nafasi ya kufanya ibada. Mmeona jana Nigeria, bomu limepigwa msikitini, watu wakiwa wanaswali. Unaweza kufikiria ni watu wangapi ambao hata hawakuhusiana na hizo siasa na hivyo vikundi ambavyo vinapigana mabomu, lakini mtu ameenda kupigwa bomu kwa sababu alienda kufanya ibada. Hivyo ndivyo ambavyo vurugu zinakuwa. Vurugu hazinaga macho. Vurugu zitasimamisha huduma za afya, vurugu zitasimamisha maendeleo ya taifa, vurugu zitafanya hiyo demokrasia ipotee, kama ambavyo Somalia wameishi kwa miaka 50 bila kupiga kura. Naendelea kuwasihi ndugu zangu, naendelea kuwasihi vijana wenzangu. Amani ndiyo msingi wa kila kitu. Kura yako kwenye mazingira ya vurugu haina thamani. Haki yako kwenye mazingira ya vurugu haina thamani. Unaweza ukawa una haki yako, unataka kuitekeleza, hata hiyo haki yako ya kibinadamu ni rahisi sana kukiukwa kunapokuwa na vurugu.